Naam, katika taarifa zaidi ni kwamba maiti mbili pamoja na kijusi cha binamu zilipatikana katika eneo la Chesogon mpakani mwa kaunti ya Pokot Magharibi na ile ya Elgeyo Marakwet baada ya afisa mkuu mshirikishi wa eneo la Rift Valley George Natembeya kuongoza jitihada za kuwatafuta waathiriwa 28 ambao waliosombwa na mafuriko. Jumla ya watu 15 wamefariki kufikia sasa, huku serikali ikitafuta njia ya kuwafikia waathiriwa. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Ni siku ya nne sasa ambapo vitengo vya usalama na shirika la Msalaba Mwekundu wametia jitihada ya kuwatafuta watu 28 ambao wanasemekana kufukiwa kwenye maporomoko na kusombwa na mafuriko katika eneo hili la Chesogon.
Miili miwili ya mama, alafu pia kuna wengine tumepata just a body part and also tumepata a fetus ambaye mama yake bado tunamtafuta. The mama alikuwa karibu kujifungua, so imebaki karibu wiki moja tu, so tumepata the fetus. Kwa hivyo kwa sasa tumepata wale watu ambao wamepoteza maisha kwa hiyo mkasa ni watu 15.
Afisa mkuu wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya alikiri kwamba majabali, mikondo ya maji na matope yameithakilisha harakati ya kuwapata watu hao ambao hawajulikani walipo.
So far, the number of people who are reported to have been swept away by the floods are about 28. Only 4 bodies have been recovered in full, but the rest we are collecting different body parts.
Wizara ya Ugatuzi mapema leo imesambaza vyakula na bidhaa nyingine muhimu ambayo itatumika kuwasaidia waathiriwa wa maporomoko hayo.
And we will be escalating this support as the situation escalates.
Serikali inapania kutoa mwelekeo mnamo Alhamisi ya endapo itaendelea na operesheni ya kuwatafuta waliopotea kwenye janga hilo au itasitisha mchakato mzima. Elvis Kosgei, KTN News katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.